Nao. Sawa ndio, lakini si ndugu wa mke hawa? Si tumeenda kwao. Ndugu wa mke wala gubu tunawataka hapa. Waje hapa KMC Complex ili tuwashone vizuri. Wewe unaona ile mipasi inayopigwa na pasi master Daktari Khalid Aucho, wana mtu kama yule. Clement Mzize goli 10 hata penalti moja hamna. Wao waogopi? Ha? Umeona namna ambavyo gusa achia twende kwa zilivyokuwa zinagongwa. Kwa moja kati ya timu ambayo inakuja yani kila mmoja atakayekuwa anagusa anapigwa. Kila atakayekuwa anagusa atakuwa anafungwa. Mimi nakwambia tarehe 8 sisi ndio timu pekee ambayo tunajua namna kumdhibiti Simba. Namna ambayo tunaweza kumdhibiti sisi hapa. Ndio maana nakwambia tarehe 8 ndugu wa mke tarehe 8 ana kibarua kizito. Na moja kati ya vitu ambavyo nimesikitika sana mimi kama kapteni, ndugu mke mnashindwa kuja hata kwenye harusi. Kweli? Mke tumemtoa kwenu mnashindwa kuja kwenye harusi?
Walikuja wale wawili tuliwaona.
Hawa wawili viongozi walikuwa wapi? Mahali zetu mmechukua ng'ombe gari mbili. Mmechukua ng'ombe gari mbili ndugu wa mke. Mnashindwa kuja harusini. Kweli jamani? Mimi niseme kitu kimoja. Moja kati ya mtu ambaye ameolewa kwa gharama kubwa sana Hamisa Mobetto. Tanzania nzima ukiachana na mke wangu nimetoa mahali ng'ombe na mbuzi aliyefuata tisa. Sasa mnashindwa kuja harusini. Ndugu wa mke, acheni hizo. Mahali tuliotoa ya ng'ombe nyingi, gari mbili, lori mbili, zitakusaidieni nyinyi hata kwenye kuongeza usajili dirisha linalofuata.
Kapteni, Simba wanasema pale namba 1 mmewashikia kwa muda.
Wao wanasema tu na sisi tunasubiri waje. Baba, moja kati ya vitu ambavyo tumevifanya, yani haturudi nyuma tena. Mimi nakwambia hivi, tegemea mechi zinazokuja. Hawatapata matokeo, watashinda mechi moja tu ya Namungo.
Kwa nini ya Namungo?
Watashinda kwa sababu si ndugu zao wale. Ah, wewe yule waziri wa namna gani yule, si familia ile? Ah, baba. Kana kadi anayo kabisa ya mwanachama. Wale wanachukua matokeo. Lakini mechi itakayofuata nyingine wasitegemee kupata kitu chochote. Baba, wakiweka mguu tunaweka, wakikanyaga tunakanyaga. Mlichukua mara 4, sisi tunawaangalia tu. Why msitulie tukachukua mara 4 tukapanga vikao vyetu vizuri. Tachukua chochote.
Kapteni, wanasema kwamba na nyie Singida ni tawi lenu, ndio maana kidogo kikosi hakijaeleweka leo.
Tumewafundisha kwamba mpira hauna hayo mnayoyasema nyinyi. Umeweza kuona namna ambavyo wamefanya Singida, umeona namna walivyofanya, wamecheza mpira safi. Umeona Jonathan Sowah, striker la magoli, umeona namna ambavyo limefanya likaja likapata goli. Kwa nini usikubali kwamba mziki wa Singida ni mkubwa? Sisi tumeingia tukiwa tunawaheshimu Singida, lakini huku tukiwa tunajua mastrika tulionao, viungo tuliokuwa nao, baba harusi yupo, hana stress. Eh bwana, atatengeneza nafasi, watu watafunga na tumeweza kuibuka na ushindi. Tunashukuru Mungu kwa ushindi tuliopata leo, unaendelea kutuweka pale juu na hatutoki, na kuna baridi, hatutoki pale. Hatutoki, tutoke.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba popote mlipo, yani ni bora mng'atwe na mbu mpate na malaria. Sisi kule hatutoki, tuna makoti kama yote. Mwana Yanga popote ulipo, baada ya kukata kadi ya wanachama na kulipa ada yako, basi nenda kashone koti, baridi iliyopo huko juu. Hatutoki ngo, hatutoki.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, asante sana. Sababu tunakunywa maji yote ya JSM, lakini kusema kwamba hao ni ndugu haimaanishi kwamba sisi mpira ni mchezo wa wazi. Wote mmeona namna ambavyo walikuwa wanacheza. Kwanza tuwapongeze, walikuja kwa kutuheshimu Dar es Salaam Africans. Wametuheshimu namna ambavyo tulivyokuwa tunafanya tunacheza. Kwa kama wameweza kutuheshimu ni jambo kubwa sana, na sisi tumeonyesha performance iliyo kubwa. Uwezo tuliokuwa nao ni mkubwa jamani. Ni kawaida ya mchezo, ni kawaida ya mchezo, kwa sababu limetokea tukio. Wewe mwenyewe umeona amefanya save, mtu amekuja amechukua mali amefunga, huwezi kumlaumu, ni ajali kazini, chochote kinatokea. Kwa kwangu mimi siwezi kumlaumu kwa sababu amepoteza. Nachoangalia ni alama tatu. Ni moja kati ya magolikipa bora, huwezi kumtoa kwenye magolikipa bora, lakini golikipa bora naye ili awe bora lazima apoteze mchezo. Kwa hiyo amepoteza mchezo. Ya mechi mbili mfululizo, inaweza hata ikiwa tano sawa tu. Kikubwa timu inapata matokeo, lakini anafanya kazi yake vizuri. Yeah, amepoteza mchezo, ameruhusu goli sawa, ni kawaida ya golikipa. Yeah. Hapana, haitutishi kitu chochote. Moja kati ya watu ambao wakiwa golini mimi nina enjoy ni pamoja na Diarra, kwa sababu ni moja kati ya viongozi wazuri kwa mabeki wake. Unaweza ukaona namna ambavyo anawaelekeza mabeki, cheza pale, ingia pale, gusa juu pale, safi. Kwa kwangu mimi imekaa vizuri. Yeah.
Unamwambia nini shabiki rafiki yako ambaye ni Mandala, anasema kwamba nyinyi ni mashabiki wazee?
Vibibi vizee bwana, nyinyi mnamwambia nini?
Nimemsikia akisema sisi ni vibibi, ukiachana na timu ya Juventus vibibi kizee vya Turini, tunafuata sisi vibibi kizee vya Jangwani. Tunamwambia sawa, sisi ni wakubwa, umri wetu hautufikii, na ndio maana mpaka sasa hivi tuko kileleni, tunaongoza ligi na hatutoki. Ni mabingwa mara tatu mfululizo. Kwa hiyo sisi vibibi kizee vya Jangwani ni mabingwa mara tatu mfululizo, na ubingwa wetu hatuuachii, tutakwenda kuchukua mara nne. Ndio utaamini kwamba sisi ni wakubwa zaidi yao wao, sababu tuna umri mkubwa kuliko wao.
Hapo hapo kwenye kuongoza ligi, anadai kwamba nyinyi hamuongozi ligi ila mnaongoza michezo tu.
Kama anasema tunaongoza michezo, atuambie michezo ina pointi ngapi na ligi ina pointi ngapi. Hapo tutajua. Lakini sisi tunachojua kwamba sisi hatupangi wao kwa nini wasicheze. Sisi ndio tumewapangia, watajua wenyewe. Kwangu mimi na enjoy kutangulia kwenda kufanyaje? Kupata mimi nimefurahi, nimeenjoy. Kwa hiyo tuache. Ya, tuache. Bana, asante sana.